Paulo yeye aliona atatumikia mataifa, lakini Daudi aliona ufalme, na ndio maana aliufikia. Yusufu aliona kuinamiwa na ndugu zake na baba yake, si ndio? Aliona hivyo, aliona nyota na mwezi zinamuinamia, eh? Aliona ndugu zake, kaka zake na wote wamemuinamia, si ndio? Kwa ishara ya masuke yale, si ndio? Aliona hivyo, lakini alipambania kuifikia ahadi yake. Haijalishi yuko utumwani, haijalishi yuko wapi, alichoamini ya kwamba yeye siku moja ndugu zake watafanyeje? Daudi anasema, nafsi yangu kwa nini kuinama? Kabla ya hapo nilikuwa nayaendesha na yaongoza majeshi ya Bwana. Kwa nini kuinama? Sikia nafsi yangu, siku moja utakuja kuyaongoza majeshi ya Bwana na utamtukuza Bwana. Maana yake kipindi kile alikuwa anapita kwenye wakati mgumu. Sikia, alikuwa ni kijana ambaye hana jeshi, anatafutwa na rais wa nchi. Yaani jemedali mkuu wa ile nchi anamtafuta kijana asiye na jeshi, kijana maskini asiye na pesa. Lakini katika hayo yote aliamini siku moja atayaongoza majeshi ya Bwana. Hakuamini katika kufa, hakuamini katika kushindwa. Watu wengi wana tabia ndani yao, wanaomba Mungu huku wanaamini kushindwa. Mchungaji, naomba mchungaji uniombee. Ndio. Una shida gani? Ninaumwa kansa. Madaktari wamesema kansa. Natakiwa nikachomelewe. Hata ukichomelewa si haiponi. Si haiponi jamani. Kwa hiyo kwa lugha nyingine unaamini kufa. Unaamini kusogeza siku kisha ufanyeje? Alafu anakufuata wewe mchungaji anakuambia niombee. Yeye mwenyewe anaamini daktari amesema huponi. Hata unamwombea mtu kama yule ili iweje? Na ndio maana watu wengi leo wanamuona Mungu ni muongo. Sikia, imani, mtu mwenye imani neno moja linamponya. Mtu anayeamini anaiona kesho ya uzima, sio kifo. Hakuna ugonjwa utakaomuua mtu huyo, hakuna panga litakalomuua mtu yule, hakuna kifo kitakachomuondoa duniani mtu wa namna hiyo. Nakwambia mimi ukweli. Na ndio maana nasikia, na ndio maana dunia sasa hivi watu wenye imani kama hivyo ni wachache. Tunasikia ni wachache tu, alipigwa risasi akaishi, lakini wengine wanakufa. Si ndio? Alivamiwa na majambazi ikatokea hivi. Ni kwa sababu huku yeye, sikia, huku yani moyo wako, ngoja nikwambie, moyo wako usioonekana. Narudia tena, moyo wako usioonekana una uwezo wa